Yes bana, moja kati ya taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na msanii kutoka katika reba WCB Wasafi, Zuchu Zuhura Osman. So bana, Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Zanzibar limemfungia msanii wa kizazi kipya Zuhura Osman Masudi almaarufu kama Zuchu kuendesha shughuli zote za sanaa visiwani Zanzibar, sambamba na kupiga marufuku redio na televisheni za visiwani humo kupiga nyimbo zake kwa kipindi cha miezi 6. Hatua hiyo imekuja baada ya tukio la Februari 24 mwaka huu, Zuchu wakati akitumbuiza katika usiku wa Full Moon Kendwa, mkoa wa Kaskazini Unguja, kudaiwa kuimba nyimbo, kutoa matamshi na kuonyesha ishara mbaya ambazo ni kinyume na maadili ya Kizanzibari. Akizungumza leo Machi 5 ofisini kwake na waandishi wa habari, katibu mtendaji wa baraza hilo Omar Abdalla Adamu amesema baraza limemfungia kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa. Baraza lina wajibu wa kusimamia mila, silka, desturi na utamaduni wa Mzanzibari. Kwa hivyo linamtaka rasmi kumfungia msanii Zuhura Osman Masudi almaarufu kama Zuchu kufanya shughuli yoyote ya sanaa kwa Zanzibar kwa kipindi cha muda miezi 6 kuanzia leo Machi 5. Kiongozi huyo alisema hivyo. Anasema kwamba wanafanya hivyo kutokana na tabia yake ya kuimba nyimbo ambazo hazina maadili, hazifuati misingi na hazina afya njema kwa jamii ya Zanzibari. Pia amesema licha msanii huyo kutokuwa na usajili Zanzibari, lakini amekuwa akiendesha shughuli zake za sanaa bila kupata kibali. Mbali na adhabu hiyo, pia msanii huyo ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa Baraza la Sanaa na andike barua ya kuomba radhi na kuthibitisha kwamba hatofanya kosa hilo ndani ya kipindi alichofungiwa. So bana, hii ni taarifa kutoka huko visiwani Zanzibar by the way, kuhusiana na sakata la Zuchu. Tuliona ameomba radhi kwenye Baraza la Sanaa Tanzania huku upande wa bara BASATA, lakini Zanzibar kwa bado hajaomba msamaha. Lakini ndio hivyo bana, Baraza la Sanaa Zanzibar limeweza kumfungia Zuchu kutokana na nyimbo zake kukosa maadili, lakini pia kile alichokiimba kwenye hilo tamasha. So bana, drop comment hapo chini umepokeaje hizi taarifa, utakomentisha kinoma noma.